الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد يا من بالهداية أنعم، وللفضل أولى والمحامد ألهما. لك الحمد يا ربي كما أنت أهله، كثيرا دواما يملأ الأرض والسماء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فلقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Hakika wamefaulu wale ambao wanaomcha Allah. Na tutambue, ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuudhi na kumkera Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, kama ilivyo sambaa matangazo na anwani ya khutba ya leo, jambo zito litakalowakwamisha wazazi wawili siku ya Kiyama. Ni jambo gani hilo? Alyawmu biidhni rrahman sanaishu fi hadiqati al-usra, tutaishi katika bustani ya familia. Innal usrata hiya hajaru azawiyati fi binai almujtamaa, hakika familia ndiyo jiwe la msingi la kujenga jamii. Wal auladu hum thamaratu hadhihi al-usra, na watoto ndiyo matunda ya familia. Wazinatiha, na pambo lake hilo. Wa min aqdasi wajibati alwalidaini tijaha auladihim, na katika majukumu makubwa kabisa walionayo wazazi kwa watoto wao, huwa aladlu bainahum, wazazi kuwa waadilifu kwa watoto wao, fil muamala wal mahabba wal ata, katika miamala ya kuamiliana na watoto wao, na katika kuwapenda watoto wao, na katika kuwapa zawadi au vitu mbalimbali watoto wao. Wa hadha min tawjihati al-anbiya'i war-rusul, na haya ndiyo maelekezo ya manabii na mitume wa Allah jalla fi ula. Yaqulu Allah jalla fi ula fi surati al-Hadid, Allah anatuambia katika suratul Hadid kwamba mitume amewatuma kwa jambo zima la uadilifu. Laqad arsalna rusulana bilbayinat, hakika tumewatuma wajumbe wetu kwa hoja zilizokuwa za wazi madhubuti. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na tukateremsha vitabu na vipimo maalumu. Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wasimamie uadilifu. Wa min alqisti ikhwata lislami wal iman, na katika uadilifu Ndugu zangu katika iman, aladlu baina alawlad, kuwa waadilifu kwa watoto. Walakin ya asafa, walakin ya asafa, lakini majuto makubwa. Wa ya lilasafi shadid, na masikitiko yaliyoje. Yaqa'u ba'dhu alabai walummahati fi khata'in qadihin, baadhi ya wazazi wanaingia kwenye makosa machafu kabisa. Yu'rafu, makosa haya yanafahamika, bitafriqi watafdhili baina alawlad, kubagua na kuwapendelea watoto. Baadhi ya wazazi jambo hili liko kwao. Wa hadhihi musibatun kabira wa afatun adhima, huu ni msiba mkubwa kabisa kwa wazazi na ni gonjwa baya sana kwa wazazi. Wa yuaddu min akhtari almumarasati, na inahesabika kwamba mazoea haya allati tazra'u budhura ash-shiqaqi wal-adawati fi bustani al-usra, upendeleo wa watoto inahesabika kwamba ni kupanda mbegu ya chokochoko, uadui katika familia. Watukhalifu atharan nafsiya wajtimaiyatin wakhima, na inapelekea kuacha athari mbovu katika mioyo na jamii ambayo itapata maharibifu makubwa kabisa. Watastamiru mada alhaya, na matatizo haya, magomvi yataendelea maisha yote tu. Chanzo ni wazazi wawili. Wa min huna, na kuanzia hapa, ikhwata lislami wal iman, yati dhulm, ndiyo dhulma zinapoanzia. Watatawalladu alfitan, na fitna ndiyo zinaanza kupatikana. Wayanshuru alhasad, na husda zinakuwa zinaenea kwa wingi. Wayakfina shahidan, na inatutosha ushahidi mmoja tu ala dhalik, katika kuhusiana na jambo hili la kupendelea watoto ni jambo ambalo ni hatari kabisa katika familia. Ushahidi upi huo? Martakabahu ikhwatu Yusuf ala Yusuf alayhi salatu wassalam, kile ambacho alichokifanya ndugu wa Yusuf kwa Yusuf inatosha kuwa ni ushahidi kwetu sisi kwamba kupendelea katika familia baina ya watoto kwa watoto na kubagua ni jambo ambalo ni hatari kweli kweli. Mzazi, jitizame katika familia yako ukoje wewe. Qala Allahu jalla fi ula, Allahu jalla fi ula anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi, na hakika imekuwa kwa Yusuf na ndugu zake ayatul lisailin, ni alama na ni dalili tosha kwa wenye kuuliza kujua mambo yanayosikitisha. Idh qalu, pale ambapo waliposema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina, Yusuf na ndugu yake wanapendwa zaidi kwa baba yao. Wa nahnu usba, na sisi tuko pamoja, ni kundi moja, lakini kwa nini wanapendelewa wao tu? Walichokisema ndugu wa Yusuf, inna abana la fi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika makosa makubwa. Mzazi anayependelea yuko kwenye makosa makubwa kabisa. Ndugu wa Yusuf akasema, uqtulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu, au mtupeni, ardhan yakhlu lakum wajha abikum, mtupeni katika ardhi ya mbali ili uso wa baba yenu usimuone tena Yusuf. Watakunu min ba'di, mkifanya hivyo nyinyi ndio mtakuwa nafasi ya Yusuf, tena qauman salihin, mtakuwa katika watu wazuri sana. Angalia husda, angalia ubaya ulioje, wanataka kumuua ndugu yao. Qala qailun minhum, mmoja katika wao akasema, La taqtulu Yusuf, msimuue jamani, msimuue Yusuf. Wa alquhu fi ghayabati aljub, mtumbukizeni humo kwenye kisima, mtupieni humo. Ndugu wa Yusuf wanafanya maamuzi magumu, wamtumbukize kwenye kisima. Yaltaqituhu ba'du sayara, ili baadhi ya wasafiri wanaopita katika maeneo hayo wapate kumchukua. Akawaambia, in kuntum fa'ilin, ikiwa mnafanya maamuzi ya kufanya hivyo, mtupeni Yusuf humo. Ikhwata alislami wal iman, atafadhul watafriq baina alabna khatira, ni jambo ambalo ni hatari kabisa kwetu sisi. Wa hadhihi alaya dalalatun wadhiha, na aya hii ni dalili tosha kabisa ala khuturati at-tafdhili wat-tafriqi baina al-awlad, kubagua na kupendelea watoto, hii inatosha kuwa ni dalili. Walakin jaat al-adillatu al-kathira min al-Qur'ani was-sunnah, zimekuja dalili nyingi kabisa katika Qur'ani na Sunna, allati tuhadhiru min at-tafdhili wat-tafriqi baina al-awlad, zinazotahadharisha na kukemea vikali kupendelea na kubagua watoto. Isma'u hadhihi alqissa, sikilizeni kisa chingine, kisa ambacho kimetokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhraja al-Imamu al-Bukhari, amepokea al-Imamu al-Bukhari hadithi nambari 2587, wal-Imamu Muslim vile vile amepokea al-Imamu Muslim hadithi 1623. Wa akhraja al-Imamu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, na vile vile amepokea al-Imamu at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir an Nu'man ibn Bashir, hadithi ya Nu'man ibn Bashir yaqul, anasema, msikilize vizuri, ewe baba mpendeleaji, ewe mama mpendeleaji, ewe baba mbaguzi, ewe mama mbaguzi, sikiliza maneno mazito haya. Ubaguzi huu si kwa watoto wako tu, hata kama unalea watoto wengine, ngoma inakuhusu. Yaqulu Nu'man ibn Bashir, a'tani abi atiya, baba yangu alinipa zawadi mimi. Faqalat Amratu bintu Rawaha, huyu Amratu bintu Rawaha ni mama wa Nu'man, akasema la ardha, sijaridhia katika hili ulilolifanya ewe Said, sijaridhia hatta tushhida Rasulullah, hatta tushhida Rasulullah, mpaka tukashuhudia jambo hili kwa Mtume. Sikubali umpe peke yake huyu. Faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyu baba yake Nu'man akenda mpaka kwa Mtume Muhammad. Alipofika faqal, akasema ya Rasulullah, inni ataitu ibni min Umrata binti Rawaha atiya, nimempa mtoto wangu aliyenizalia Umra binti Rawaha, nimempa zawadi mimi. Faamaratni, lakini mke wangu akaniamuru mimi, an ushhidaka ya Rasulullah, wewe ndiye uwe shahidi ewe mtume wa Allah. Faqala an-nabiy, mtume akasema, a'taita saira waladika mithla hadha, je, umewapa watoto wako wote mfano wa hiki ulichompa huyu? Qala la, sijafanya hivyo ewe mtume wa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, la ashhadu, siwi shahidi kwenye hili. Ashhid ala hadha ghairi, nenda kamtafuta mwingine awe shahidi katika hili. Mtume Muhammad amemkataa sahaba kuwa ni shahidi yeye kwa sababu tu ya zawadi aliyoitoa. Fa inni la ashhadu ala jawr, hakika mimi sijishuhudii jeuri. Mtume ameita upendeleo kwa watoto ni jeuri. Wazazi wanaopendelea watoto, wanaobagua watoto ni wajeuri, kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad. Thumma qal, Kisha Mtume akasema, fattaqullah, mcheni Allah nyinyi wazazi, waadilu baina auladikum, kuweni waadilifu baina ya watoto wenu. Atuhibbuna an takunu fi birri sawa, je, mnataka kufanyiwa wema sawa na watoto wenu? Baba yake Nu'man akasema, naam ya Rasulullah. Farajaa faradda atiyatahu, akarudi akaenda kuichukua ile zawadi aliyompa mtoto wake. Wazazi, ngoma ni ngumu siku ya Kiyama. Hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa kuwa waadilifu wazazi. Wa amma at-tafriqu wat-tafdilu yuaddu naw'an min anwa'i adh-dhulm, ama kupendelea, kubagua inahesabika ni aina katika aina za dhulma kubwa kabisa. Mmoja mshairi anasema, wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan, na kudhulumu watu wa karibu ubaya wake na uchungu wake ni mkali. Ala nafsi min waqi suhami almuhannadi, mfano wake kupigwa upanga mkali. Ndugu zangu katika iman, Allahu jalla fi ula amekataza dhulma. Wazazi wawili wanaopendelea na kubagua ni wanafanya dhulma. Na katika hadithu al-Qudusi Allah anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeharamisha dhulma kwenye nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimefanya dhulma kwenu nyinyi ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Ikiwa dhulma inaanza ndani ya familia, je, wa nje watasalimika? Haitowezekana kabisa kabisa. Msikilize Mtume Muhammad anasema katika hadithi ya Anas ibn Malik, anasema adh-dhulmu thalatha, dhulma zimegawanyika katika aina tatu. Dhulmun la yaghfiruhu Allah, dhulma ya kwanza Allah haisamehi kabisa kabisa, inajulikana kwamba ni shirki. Wa dhulmun yaghfiruhu Allah, na dhulma anaisamehe Allah ikiwa mtu amelipa kile alichokichukua kwa mwingine. Wa dhulmun la yatrukuhu Allah, na dhulma haiachi Allah ikapita bure bure. Ndiyo hii ya wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekemea vikali dhulma, akasema ittaqu dhulm, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwa sababu dhulma ni kiza kikubwa siku ya Kiyama. Ali ibn Abi Talib anasema ama wallahi inna dhulma shu'mu wala zala almusi'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyan yawma ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusumu sata'lamu fi al-hisabi idha iltaqayna ghada 'inda al-maliki man al-malumu satanqati'u al-ladhadhatu 'an unasi min ad-dunya wa tanqati'u al-humumu. Ama wallahi inna adh-dhulma shu'mu, hakika nawapia, hakika dhulma ni mbaya. Wala zala almusi'u huwa adh-dhalumu, na achi kuwa yule mwenye kudhulumu ndiyo ambaye anajidhulumu mwenyewe. Ila ad-dayani yawma ad-dini namdhi, kwa Allah tunaelekea. Wa inda Allahi tajtami'u al-khusumu, na kwa Allah magomvi yatakusanywa na yatalipwa tu. Sata'lamu fil hisabi idha iltaqaina, utajua siku ya hesabu tutakapokutana. Ghada inda almaliki, mbele Allah, manil malumu, ni nani atakayelaumiwa? Ndugu zangu katika iman, satanqati'u alladhadhatu an unasi, mambo yote yatakatika ya dunia haya, upendeleo wako utakatika huu. Min ad-dunya wa tanqati'u alhumumu, na waliodhulumiwa mawazo yataisha tu. Qala Allahu jalla fi ulah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri wal ayatil hakim.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwata al-islam wal iman, الظلم ظلمات يوم القيامة. Dhulma ni kiza kizito siku ya Kiyama. Wazazi wawili wanaoyafanya katika kupendelea watoto wao si kwamba ni kheri, ni shari. Rawa al-Imam al-Bazzar fi musnad au fi musnadihi an Anas ibn Malik, anasema Anas, kana rajulun jalisu ma'a an-nabi, mtu mmoja aliketi na Mtume Muhammad. Fajaa ibnu lahu, akaja mtoto wake, faqabbalahu, akamkumbatia na kumbusu. Thumma ajlasahu fi hijri, kisha akamkalisha katika mapaja yake. Wajaat ibnatun lahu, akaletwa mtoto wake mwingine wa kike. Faakhadhaha ila jambe, akamchukua akamweka pembeni vizuri. Faqala an-nabiy, ala addalta bainahuma, hakika umefanya uadilifu baina yao. Wako wapi wazazi wa leo? Mtoto mwingine anasomeshwa shule ya ghali, mwingine anafundishwa shule ambayo la ilaha illa Allah haisemeki, mwingine anapendelewa mavazi mazuri, mwingine nguo za mtumba. Nani anayekubali mambo hayo? Ubaya zaidi, mzazi analea watoto yatima, wengine anawapendelea watoto wake kwa vyakula vizuri, lakini mayatima wanapewa makombo. Al-adl wal-insaf, uadilifu na usawa baina al-abna min ajalli sifat allati yanbaghi lilmuslim, inampasa muislamu an yatakhallaqa biha, ajipambe na tabia hiyo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume amesema kuhusiana na anayefanya uadilifu kwa watoto wake. Mtu anayefanya uadilifu kwa watoto wake ana manzila adhima inda Allah. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, innal muqsitina inda Allah, hakika wanaofanya uadilifu mbele ya Allah, ala manarin min nur, watakuwa katika minara yenye nuru. An yamini arrahman wa kilta yaminu, tena upande wa kulia wa Allah. Ndugu zangu, tufanyeni uadilifu. Wazazi wengi wana tatizo hili, wazazi wengi wana majanga haya. Fattaqullah ya ma'shara al-abai wal ummahat, enyi wazazi wa kiume na wa kike, mcheni Allah. Waadilu baina auladikum fi kulli shay, kuweni waadilifu kwa watoto wenu katika kila kitu. Falwajibu ala al-abi waljaddi wal-um waljadda, baba, mama, bibi, babu wana wajibu huo. Wa adami tafriqi baina auladihim, na wasifanye upendeleo baina ya watoto wao. Qala Allahu jalla fi ula, ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa nas'alu Allaha jalla fi ula bimannihi wa karamihi an yaruddana والمسلمين جميعا ردا جميلا. ونسأل الله أن يحفظ أولادنا وأولاد المسلمين جميعا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
ونعوذ بك من فتنة الدنيا، ونعوذ بك من عذاب القبر. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.